Sijui naweza kusema kwamba huyu sio mwanaume ambaye maybe najutia kwa naye.
Mm.
Ni mwanaume ambaye alikuja kwenye maisha yangu afu nikaona kama vile yani kama katumwa.
Eh.
Afu alikuja kwa muda mfupi sana, alafu akafanya vitu vingi, afu akanikosti sana maisha yangu. Afu sielewi hata alitokea wapi.
Oh. Najuta.
Huyu PCK.
Aya!
Naam, hii ni sauti ya Wema Sepetu akizungumza kwenye moja ya kipindi ambacho kinafahamika kama ICU kinachoendeshwa na Juma Lokole, Kwisa Mzee Mkavu pamoja na Maimartha Jesse. Sasa kwenye hiyo interview aliulizwa na Maimartha kati ya vitu au mahusiano ambayo anayakumbuka na anajutia, ndipo akamention mahusiano ya yeye na huyu mtu ambaye anafahamika kwa jina la PCK. Sasa wakati Wema anamuelezea huyu mtu, utakumbuka pia kuna picha ziliwahi kutrendi hapo nyuma zikimuonesha Wema Sepetu akikisi na mwanaume ambaye baadaye picha zile zilikuja zikamletea matatizo Wema, na hata kesi ikaenda polisi, baadaye ikaenda mahakamani na ikaja ikatoka hukumu yake. Sasa baada ya hukumu na ile kesi kuisha, Wema leo aliamua kufunguka kuhusiana na mwanaume huyu na akaeleza zaidi kile ambacho kilichotokea. Unaweza kusikiliza hapa akiendelea.
Kwa sababu kwanza ni mwanaume ambaye sijawahi hata kufikiria.
Kweli yule.
Yaani nilikuwa nahisi I swear to God hata ukiniuliza sasa hivi sijui hata ilikuwaje.
Ilikuwaje?
Kwa sababu hata hakukuwa na ile process labda sijui ya kutongozana.
Oh.
Ni kama vile dubwi tu lilitupwa afu likaambiwa nenda karibu maisha yule dada afu ondoka. Sijui unanielewa.
Inasemekana kwamba sababu ya PCK
Eh, pole. Eh, PCK.
Ndio PCK. Sasa watu mimi namjua kama PCK, hata sijui jina lake la ukweli.
PCK sijui.
Do.
No.
Wewe anaitwa Patrick sijui nani nani.
Unaweza kuamini? Sijui mi, I don't even know. Mimi nilisikia
Alafu ni
Na ulikutana naye wapi kwani?
kwamba ndugu yangu, it's a long story.
Eti.
Ilikuwa kama miaka mitatu minne nyuma.
Ndiyo, pamoja na hiyo pia Wema alizungumza mengine mengi sana, hata kuhisi kwamba mwanaume huyu alitumwa kama kuja kumharibia maisha yake. AyoTV na millardayo.com tumempata mwanaume huyu anayefahamika kwa jina la PCK. Hayuko Tanzania. Hivyo tumezungumza naye kwa njia ya simu, video call, na tukamuuliza baadhi ya maswali ambayo yeye akaamua kuyajibu kwa namna haya. So msikilize hapa PCK akizungumza na kuelezea vile ilivyokuwa, namna ambavyo alikutana na Wema Sepetu na kile ambacho kilitokea mpaka haya yakaja kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa jina naitwa PCK kama jinsi watu wanavyonifahamu. Na kwa sasa makazi yangu mimi kihalisi yapo Kampala, ndo nilipo na ndo ninapoishi, na kazi yangu mimi siku zote ni promoter, nakuwa naandaa event show, hiyo ndio kazi yangu. Na jinsi kwa jinsi nilifahamiana na Wema, Wema nilifahamiana naye ilikuwa 2017 ndo tulifahamiana naye katika harakati hizi hizi basi. So ikawa hivyo, tukaanza mahusiano ikaenda, ndo hivyo ilivyokuwa, yeah. Wema tulikaa naye kwenye mahusiano kama almost sababu 2017 mpaka 2000, yeah, mwaka na nusu tulikaa naye kwenye mahusiano kitu cha mwaka mmoja na nusu. Umeona? Kusema ule ukweli kuhusu hiyo video, ile video hata ukitazama ile video mtu alirekodi alikuwa ni Wema, kwa sababu tulikuwa na mazoea tukikutana naye anarekodi video, anajirekodi mapicha kama kawaida. Na kipindi hicho, kipindi nipo naye, yeye ndiye aliyerekodi. Hata ukitizama ile video mtu aliyekuwa anashika simu ni yeye, na video yeye alirekodi na simu yake mwenyewe, akashika simu yake akawa amerekodi na simu yake, na mimi nikajua anarekodi kwa Wema. Kama jinsi mtu anaweza kuwa na mahusiano na mtu, nikajua basi anarekodi kimapenzi hivyo, lakini kwa baadaye ikaja kuwa tofauti, kwa sababu kipindi hicho na rekodi nilikuwa nimempeleka nyumbani kwa familia kumtambulisha kwa wazazi wangu pia, kwa sababu hata kwao tayari tulikuwa tumeshafanya process zote. Basi ndo kipindi tupo huko ndo hilo likatokea hilo swala, Tupo kitandani katika ile kuenjoy, kufurahi, akachukua simu akarekodi yeye mwenyewe. Hata ukitizama ile video utaona yeye ndiye aliyekuwa na simu akirekodi. Mimi mikono yangu yote miwili ilikuwa inaonekana, mkono mmoja alikuwa ameulalia, mwingine ulikuwa umemshika yeye. So yeye ndo alikuwa anarekodi, sio mimi kiusema ukweli. Umeona? Ya, kuhusu hilo swala lingine eti la kuhusu kumfanyia uhalifu wa hivyo eti sijui kumtapeli, huo ni uongo, kwa sababu kitu cha kwanza mimi nilimfahamu Wema akiwa kama Wema. Nimemjua Wema kama Wema. Hizo taarifa zingine alizokuja kuleta ni just tu ile mtu kutaka kujiosha mbele ya umati, na ukiangalia ni star, anajulikana, ana wafuasi wengi mambo ya mitandao, lakini na kwa pia wallahi na Mungu anajua sijawahi kumfanyia kitu kama hicho, ila yeye ndo aliyenikosea. Yeye ndo mpaka leo anakuwa na watu ambao wanakuwa wameandaa kama matimu ili kunichafua. Umeona? Ila ukweli halisi sio hivyo, sio hivyo kabisa. Mimi naweza nikasema kama ana ushahidi wowote unaonyesha hiyo pesa anayodai ilipopita, ana ushahidi wowote wa kuonyesha pesa ilipopita au ya kuonyesha kweli mimi nimehusika na hicho kitendo na kuchukua hiyo pesa, wallahi na hapa nipo tayari kulipa hata mara tatu ya hizo pesa, nipo tayari kumlipa. Ila ni just anaongea tu vitu na kuna hata baadhi ya waandishi wa habari hawezi wakamuuliza okay, una ushahidi wowote wa kuthibitisha hilo swala kama amechukua kitu hiki na hiki? Hakuna hata anayeulizia hilo swala. Kwa hiyo zinakuwa tu zile porojo za mtu kuongea mambo mengi kwenye mitandao na apewe sifa, ila ukweli halisi ni uongo. Kwa sababu mimi ningekuwa mtu mbaya, Wema mimi ameishi kwenye nyumba yangu ipo Salasala miaka mingapi, si nilimwacha eh? Wema huyo huyo gari anayotembelea mpaka sasa hivi, huo ni ukweli. Na hapa chukueni ile gari, mwambieni awaonyeshe kadi ya ile gari. Mkikuta imeandikwa eko jina la Wema Isaac Sepetu, hilo gari limeandikwa hivyo, mimi nipo tayari hata kununua mengine matatu ya hivyo nikampa, au nikapigwa faini yoyote au adhabu yoyote ile, nipo tayari. Ila gari anayotembelea mpaka leo, kadi ya hiyo gari ipo kwenye majina yangu, majina yangu yote halisi yote matatu eh? Hiyo kadi imeandikwa kwa majina yangu, ila hata siku moja likija swala nikisema bwana nahitaji gari yangu nini nini, inakuwa swala utume kina Peti, kina Steve Nyerere, bwana ongea na huyu mtu nini, umeona? So unakuta stories zinakuwa hivyo, umeona? Na mimi ni mtu ambaye sina gaga makubwa, ila huwa naumia tu kwa sababu behind tukiongea naye anaongea vingine tofauti, akiwa mbele za kamera ni kunichafua. Hicho kitu kinaniuma sana sana tena sana, na watu wanaamini kwa sababu wanaona labda yeye kaongea, wanaona ah, huyu si star kaongea. Hawajui kama star wenyewe wana hali mbaya, wamechoka na maisha na uongo mwingi eh? Kwa hiyo hicho kitu mimi huwa kinaniuma sana. Na swala la kusema eti mimi nimeondoka Bongo, mimi sikuondoka Bongo eti kwa nini? Kwa sababu Bongo mimi na vitu vingi nimeinvest Bongo. Bongo nina familia kubwa iko Bongo, nina watoto wapo Bongo. Kwa hiyo mimi sijakimbia Bongo, na Bongo mimi naingia kila sana dakika. Naingia natoka, naingia natoka, nasalimia familia natoka hivyo. So kusema nimekimbia Bongo ni uongo, kwa sababu mara ya mwisho nimetoka Bongo ilikuwa juma ngapi? Ilikuwa Jumanne ndo nimetoka Dar mara ya mwisho. Umeona? So mimi Dar nafika end time end moment ni nyumbani na familia kubwa, so siwezi nikaitupa familia yangu hata dakika moja, hiyo haiwezi kutokea. Na swala la kuonekana na baadhi ya wasanii, mimi sio tu kina Alikiba, kina Harmonize, kina Diamond, hapana. Mimi kazi yangu ni promoter, naandaa show, nakuwa naandaa event show. Kwa mimi huwa naangalia msanii gani sasa hivi yupo kwenye chati anayekubalika, namlipa pesa, anakuja nafanya naye kazi. Hivyo, hiyo ndo kazi yangu, mimi ni promoter na tumika na wasanii tofauti tofauti, sio tu wa Tanzania, natumika na wa Nigeria, natumika na wa Ghana, natumika na wengi na wengi sana.
Umeona? Na hata sasa hivi niko na show nyingine naandaa na Master KG wa South Africa. So swala la kuniona na wasanii, mtaniona na wasanii wengi tu, na hata wa Marekani kibidi itakuja kufikia, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ataleta heri. Umeona? So kwa kifupi, hiyo ndo kazi yangu. Ya kuhusu kuwasiliana na Wema, tunawasiliana naye, nawasiliana naye WhatsApp. Na sasa hivi hali ilipofikia, kwa sababu baada ya majuzi kati kuona tena amefanya interview akaongea upumbavu, mimi mawasiliano yangu ambayo yapo ni just niko naongea na mwanasheria wangu anichukulie gari yangu na baadhi ya vitu vyangu ambavyo anavyo, basi hayo ndio mawasiliano ambayo nipo naye mpaka sasa. Nichukue gari yangu, mengine tuachane nayo. Umeona? Mimi swala la kusema nipo tayari kuja Bongo, mimi Bongo huwa nakuja kila sana dakika ninayotaka, huwa nakuja na nimeshakuja kama mara tatu na nikaonana na Wema. Tuliwahi kukaa na Wema nani Kinondoni, niko mimi, Wema, anti na rafiki yake mwingine hivi. Tuliwahi kukaa, tumekaa chini, tumeongea mengi tu na tulikuwa tumeamaliza, ila nikashangaa tena, sijui shetani gani maskini wa Mungu majuzi anampitia, anaongea vitu ambavyo havieleweki kwenye mitandao. Umeona? Ndio hivyo, huo ndio ukweli.